Maisha yametutengenezea na akili imetutengenezea kufocus kwa kuangalia vile ambavyo hatuna. Kwa hivyo inawezekana una vitu vingi sana, inawezekana hata mahusiano yako ni mazuri tu, inawezekana familia yako ni watu wazuri tu, marafiki zako ni watu wazuri tu, ila unaona ambacho hauna. Yeah. Kwa hiyo ile happiness bias inamaanisha kwamba furaha inakuwa inaangaliwa, yaani utaona kile kitu ambacho mara nyingi hauna. Kile ambacho unacho sio rahisi kukiona na sio rahisi kukithamini, ila utathamini sana kile ambacho hauna. Kwa hiyo next time hivyo hivyo utakapokuwa unahisi ya kwamba wewe hauna furaha, wewe haujafanikiwa katika maisha, jikumbushe tu ya kwamba vitu vingapi unavyo na umetoka wapi, na angalia unakwenda wapi. Kwa hiyo kama ulifanikiwa, huyo Mungu ambaye alikufanikisha ukafika hapo ulipofika, ukawa na hivyo vitu ambavyo unavyo sasa hivi, hashindwi tena kukupeleka mbele na kukufanikisha zaidi kwenye vitu vingine ambavyo unatamania kuwa navyo. Labda unapitia wakati mgumu wakati huo, na mara nyingi tunakumbuka na tunajiona hatufai wakati mambo yanapokuwa magumu kwetu. Inawezekana nimepoteza kazi, nina maisha magumu kipindi hicho, vitu haviendi, ndio hapo naanza kujiona mimi sio wa thamani, naanza kuona watu wengine wamefanikiwa, mambo yao yamenyooka, unaona wanaendesha, unaona wanajenga. Hata wewe pia muda wako utafika, na hawa watu pia kuna wakati walikuwa vibaya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nipo tu leo hapa kukukumbusha ya kwamba wewe pia una furaha, unayo sana tu.